Lakini pia jana baada ya mashindano hayo kutamatika, kina kipaza changu kilimnasa kocha wa klabu ya Yanga Miguel Angel Gamondi ambaye jana bwana aliongea mengi sana, lakini pia alifurahia ushindi wa au ubingwa huo wa CRDB Bank Federation Cup. Lakini nilitaka kujua project yake au ni nini future yake kwenye klabu hiyo ya Yanga na msimu umeshaisha, so kinachofuata hapa sasa hivi ni usajili na maandalizi ya msimu ujao. Je, ni kipi ambacho anaweza kukizungumzia au ni mambo gani ambayo yapo mbele yake kuelekea msimu ujao au kuelekea hii pre-season ambayo itaenda kuanza? Baada ya kumuuliza hilo swala, Gamondi alizungumza mambo mengi sana, lakini kubwa lilolizungumza ni kwamba Gamondi ni kama ameshamaliza mkataba wake pale Yanga. Amemaliza mkataba na alipewa mkataba wa mwaka mmoja. Ikumbuke kwamba Gamondi amekuja msimu uliopita, amekuja msimu uliopita baada tu ya Nabi kuondoka. So huu ni mwaka umeshaisha sasa hivi. Ndipo ambapo yeye ameweka wazi kwamba mkataba wake umeisha jana kwenye mechi ya jana na mkataba umeisha hapo. Kwa hiyo hatima ya yeye kubaki Yanga bado ipo mikononi mwa viongozi wa Yanga na Yanga wenyewe. Na kama mnavyomjua Gamondi waga yeye hapepesagi macho. Yeye sio mtu wa kuficha ficha vitu na wala yeye sio mtu wa nyeupe akaweka nyeusi, no, yeye ananyoka, ni mtu ambaye amenyoka. So ameliweka wazi kwamba yeye sasa hivi ameshamaliza mkataba na Yanga. So anasubiri viongozi wakae meza moja, kama wanataka kumpa mkataba mwingine wajue inakuwaje. Swali linakuja ni je, viongozi wa Yanga watamzuia vipi? Watamzuia vipi Gamondi ambaye ameonyesha mafanikio makubwa sana toka ameichukua hiyo klabu mpaka sasa hivi ameipa makombe mawili makubwa, lakini pia timu ameifikisha robo fainali ya CAF Champion League na kutolewa kwa hila tu, lakini alikuwa anaenda nusu fainali. Ni mtu ambaye naamini anaangaliwa sana na timu kubwa, sio tu Afrika au Afrika Kusini, lakini pia Afrika Kusini wengi wanamuona. Na Afrika Kusini ukae mjue kuna timu kwa mfano kama Kaizer Chiefs hawana kocha mpaka sasa hivi. Wanaona jinsi ambavyo waliwazuia Mamelodi Sundowns alivyokuwa na Yanga. So ni mengi ambayo wanaweza wakampa, ni wengi ambao wanaweza wakampa ofa ili aweze kwenda kufundisha timu zao. Lakini je, Yanga wana huo uwezo wa kumzuia Miguel Gamondi asiondoke pale Jangwani? Kwa sababu sasa hivi ameshatengeneza title. Yani ni kwamba sasa hivi faili lake linasoma pakubwa sana sasa hivi. Kwa hiyo ngoja tuone nini kitatokea, ambapo kama ataendelea kuifundisha Yanga au ataondoka. Lakini yeye mwenyewe kwa kinywa chake amethibitisha kuwa jana hiyo baada ya hiyo fainali kuisha, na huo ndo ulikuwa mwisho wa mkataba wake pia pale Jangwani. Lakini nikajaribu kutafuta ukweli wa hili jambo kupitia kwa vyanzo vyangu ambavyo naviamini pale klabu ya Yanga. Wengi waligoma kulizungumzia hili kwa sababu wao wanaamini limekuja ghafla na sidhani kama wanaweza kalizungumzia. So walisema ngoja tusubirie tuone nini kitatokea hapo mbeleni, lakini hilo amesema kocha, bado uongozi haujazungumza chochote. So ngoja tuendelee kusubiria na tutajua ni nini ambacho kitaendelea pale ambapo Gamondi ataliweka wazi hilo la aidha yeye anabaki Yanga au ataondoka. So tutashuhudia hilo, na likitokea au chochote kitakachoendelea katika hili nitakuletea hapa hapa kwenye channel yetu. So cha msingi uendelea tu kusubscribe, endelea kushare na kucomment kwenye channel yetu. Lolote litakalotokea katika haya yote ambayo nakuletea sasa hivi litakuwa lipo kwenye akaunti yetu, na uwe wa kwanza kulipata wewe mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Enowiz Media.